Unaelewa? Niliumia sana, nikamtumia SMS mimi uzuri na achanaga live mabosi zangu, akinikosea na mchana live sifichi fichi. Nikamwambia bosi umezingua. Mimi hivi na hivi na hivi. Lakini uzuri bosi wangu akanilipa vizuri, hakuwa na mambo mengi.
Mm.
Kwa pia umeona kitu kidogo tu kinaweza, hata eleni tu inaweza kuharibu nguo.
Okay.
Watu wanashindwa kuelewa hiyo. Yaani eleni tu, accessories zinaweza kuharibu nguo. Kuna nguo sio ya kuvaa accessories mengi, kuna nguo ya kuvaa vitu classic simple, yaani hivyo, nadhani umenielewa hapo.
Mm. Yeah.
Yes.
Unahisi kuna trend ya fashion ambayo inatumika sana kwenye video za muziki imepitwa na wakati ambayo haipendi?
Unajua katika mambo ya video trend, yani trend iliyopita unaona kama kuna staili za mavazi ambazo unaona sio sahihi, si ndio?
Mhm.
Lakini wanazitumia mpaka sasa. No, ni kufuatana na wimbo unavyohisi.
Mm.
Mtu aimbe wimbo labda najituliza kwake kasuku, unaelewa?
Mm.
Then avae mavazi ya miaka hii inakuwa sio. Unaelewa? Kwa ni lazima atavaa old school au atavaa nguo za style fulani. Kwa hiyo mimi naamini hakuna trend, ila ni vile wimbo unahitaji nini.
Okay.
Unanielewa? Wimbo huo unahitaji mtu avae vipi?
Mm.
Hicho ndo maana yangu. Yaani hakuna kuwa kitu kimepita na wakati au hakijapita na wakati, ila ni vipi wimbo unahitaji nini.
Okay.
Ila kama mtaani tunaweza tukasema kuna nguo ile sio size.
Ile hapana. Yeah.
Unaelewa?
Okay. Umefanya kazi na wasanii wengi na umeona uchaguzi wao wa nguo. Unahisi wanakosea sana wapi kwenye kuchagua style zao?
Aha, sasa kitu kingine wasanii wetu wa Bongo wengi ni watu wa kukopi.
Okay.
Hiyo naiongea. Nimemwona msanii fulani wa mbele amevaa, atakwambia nataka na mimi kuvaa kama hivi hivi. Unaelewa?
Mm.
Kuna siku iliniuma sana, nimeandaa nguo zangu kali sana. Nikaipeleka kwa msanii huyu wa kike. Nimemstyle vizuri ile nguo. Akaniambia nguo mimi sijaipenda, itoe. Nikamwambia lakini nguo ni kali, na kuhakikishia mimi ni kali.
Yeah.
Oh, itoe. Akaja jamaa mmoja amevaa alivyokuwa sasa ameshavaa, jamaa akamwambia, "Oh, mbona hiyo nguo kali sana?"
Mm.
Akapata confidence, kumbe hii nguo kali, unaelewa? Akaniambia niwekee hapo, niwekee.
Okay.
Umeona mind kwa wewe hakuamini, anamwamini mtu mwingine. Lakini pia kupitia hivyo hivyo, umeona akaja kumuona Tyla, dada mmoja ni Tyla yule, si ndio?
Tyla.
Ameivaa hiyo nguo, aka screenshot akanitumia, Snaida nataka nguo kama hiyo. Nikamwambia umesahau hiyo nguo nilikuletea, uliikataa, ulikuwa unaikataa wewe.
Mm.
Kwa kumbe nyinyi hadi muone mtu amevaa mbele huko, ndivyo mje.
Mm.
No, waaminini mastylish zenu kwa sababu wenyewe ndio kazi yao. Je, jiulize ungevaa wewe hiyo nguo, tumekupiga picha umetrend wewe. So angeonekana yule amekopi kwako.
Yeah.
Kwa kumbe tunashindwa kuelewa kumbe kazi ya stylish yeye ni kazi yake hiyo, ni professional yake hiyo.
Yeah.
Ndio maana napenda sana iheshimike hiyo taaluma.
Yeah.
Isichukuliwe kirahisi rahisi kama watu wanavyodhani. Tuna spend hela nyingi, mtu anakuja anataka kuvishwe bure nguo, tumetumia hela nyingi kutafuta nguo. Wengine hawajui hata prices za nguo. Kuna watoto wanavaa tu nguo zingine hawajui hata gharama zake. Naongea tu kweli kwa sababu utakapochezea kitu, utakapoona kiko mbali na wewe hicho kitu, ukianza kuuliza bei za vile vitu ulivyokuwa unavaa utashangaa, kumbe alikuwa unaelewa? Kwa wasichukulie vitu poa. Wengine hizi stylish ni kazi, tunasomesha, tunalisha, tunafanya nini, tuna mambo mengi. Kama unavyofanya hivyo nawe unatakiwa upate ajira, ulipo ufanye nini hivyo, naye stylish anatakiwa alipo on time.
Yeah.
Hicho ndo cha msingi sana dada.
Okay. Ni style gani unahisi wasanii wakifanya kwenye video inafanya video inaonekana quality hata kama imetumiwa kwa bajeti ndogo?
Asante. Iko hivi, video kuonekana high quality ni production. Yaani mtu anaweza akavaa tu boxer, akavaa na vest tu, production director akiwa ni mzuri, anajua kuproduce vitu vizuri.
Mm.
Yaani inaweza kuonekana. Kuna wimbo jana nimetoka kuangalia, jamani Mtanzania anaimba ipo kama jangwani hivi anakimbia hivi.
Yeah.
Unaelewa? Nikaangalia nikaambia Tanzania kumbe tunaweza vitu, lakini ni vile watu wanaiga kisa mtu fulani katoa staili za nyimbo wote utakuta, unaelewa? Wote utakuta hako nini?
Yes.
Tuwe creativity. Yaani mimi katika kitu ambacho nakiwaza sana ni Watanzania tuache kuamini kuwa elimu tu inatosha, lazima uwe mbunifu.
Yes.
Unapobuni kitu wewe unaonekana wa kitofauti wewe.
Yeah.
Kuna staili nyingi za nguo tunaweza tukaziongea kuwa unaona hadi kuna nguo, kuna kipindi zina trending nguo fulani, kuna kipindi zinakuja nguo fulani, anayetrendisha nguo ni stylish. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Kwa sababu mimi leo naweza nikatafuta nguo fulani au ya leza, nikaitafuta nikamvisha mtu msanii fulani mkubwa.
Okay.
Akapiga picha ile, watu wote mtaani wakaanza kuitafuta ile nguo. Kumbe ni stylish aliyefanya nini?
Aliyoandaa, aliyofanya hicho kitu kikaonekana.
Kwa kumbe yes. Kwa kumbe hichi kitu ndo kinachoniambiaga kile ninachoongea kila siku kuwa yani quality ya video inalingana na vazi lolote lile mtu anavaa.
Mm.
Ila production ndo kila kitu, kwa sababu nikizungumzia mavazi mimi naweza nikamvisha hata mtu vyovyote vile tu, nikamwambia vaa hivi, vaa hivi na hivi. Nikamuita director mzuri, nikamwambia hii video zake natakiwa iwe hivi, rangi hii, rangi hii na rangi hii.
Mm.
Yule photographer akafuata hizo rangi akaishoot ile video, na kuhakikishia hiyo video itakuwa ni kali sana, kwa sababu sio wengine ndio tunawalala hivyo, tunawaza hivyo vitu muda wote, yani ndio vitu ambavyo tunavihangaikia. Kwa hiyo ni lazima ukifuatilia kitu unachokipenda.
Okay.
Kwa production ya video ni mtu mwenyewe, yani production ya watu.
Okay. So kwenye kama wewe ni stylist ambao una experience, umefanya kazi na watu wasanii, umefanya kazi na watu maarufu, una ushauri gani kwa stylist ambaye ni kijana mdogo, yuko hapa anakuangalia, anataka kufanya kitu ambacho unakifanya wewe au ashaanza kukifanya lakini hana mwelekeo, haelewi anaelekea wapi?
Yes. Okay, sasa hii ni kwa vijana wote mnaopenda hii taaluma jamani. Stylish and designing ni style ni professional ambazo zinazingatiwa sana. Napenda sana kuzungumzia hicho kitu. Kwa hiyo nashauri vijana wenzangu, vijana, watu wazima, wadogo wenzangu ambao ni mnapenda kuwa mastylish. Kwanza misingi, kama ni wa kiume misingi, usiogope.
Imesimama.
Watu saizi nimeona mitandaoni wanazungumza ovyo kwa sisi mastylish wengi ni hivi. Najaribu ku comment pale pale kupinga, naambia acheni hayo maneno, mnasambaza kuwa wazazi waanze kusema hii talent, hii taaluma kama haifai, waanze kuizungumzia vibaya.
Haifai.
Kumbe ni misingi ya mtu au watu mnaowazungumzia kila sekta wapo. Kwa ina maana sio mastylish tu, kila sekta wapo. Kwa hiyo ni issue ambayo kijana uwe wa kiume unaingia kwenye hii fani, piga moyo konde, kama ni wa kiume kaza, pambana, usikatishwe tamaa, malengo hayatokei siku moja. Kila kitu ni process, unaelewa, kila kitu ni kinahitaji muda, lakini muda ambao steps by step.
Step.
Lakini usiwe ni mtu wa kusema haraka haraka.
Haraka haraka yani.
Waliongeaga haraka haraka haina baraka, lakini siku hizi zina baraka hizo haraka haraka.
Haina baraka.
Siku hizi zina haraka, unaelewa?
Ni ukweli.
Kwa hiyo hizo zilikuwa zina
Yeah. So ukiachana na muziki, ni unahisi stylisting yako wewe ungependa ionekane wapi? Ukiachana na music video.
Yes. Sasa uzuri ambao mimi nimedeal sana na deal na napenda models. Yaani hizi napenda kufanya, umeona kama sipendi kucompare wasanii na watu au mamodo wengine, ila napenda ni kama tu wawe mfano. Umeona kama Pharrell Williams anavyokifanya, unaelewa? Ni stylish ambaye hashoni manguo ovyo ovyo ma nini, ni nguo ambazo zinakuwa classic, lakini mtu anaweza akavaa ofisini, akavaa nyumbani, akavaa klabu, akavaa nini, ni wewe unavyotaka kustailiwa.
Clean.
Ndivyo ambazo na wish kuwa level hizo. Na ndio maana nazipigania kila siku. Naamini kuna siku zitatimia kutokana na juhudi, uwezo na kipaji nilicho nacho.
Utatuambia utaki kuwataja. Nataka kujua msanii ambaye alikupa headache kwenye kuandaa style yake.
Headache.
Yaani sio kwamba anakupa headache anakuumiza, yani wewe kumwandaa, yani kumwandalia yeye inaumiza akili.
Unaumiza akili. Haya. Na yani msanii anayeniumiza akili nimtaje jina unataka?
Tunataka hata tumjue hata mmoja jamani.
Kiukweli napenda kuzingatia wasanii kwa sababu wote wananipa hasira. Yaani mimi mtu yote ambaye ni msanii akija kwangu natamani nimvishe kitofauti ili watu wamwige yeye.
Okay.
Unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu msanii ninapokuvisha vizuri wewe, nikiwa lele mama lema competition, nawaambia competition vijana wadogo wanakuja wana moto, wana speed na wanajua.
Sana. Sana.
Sipendi kusema unafiki kwa ajili, wanajua.
Sana.
Kwa kama wanajua inabidi na uoneshe uwezo. Kwa unapofanya vile msanii anapokuja au mtu yoyote, mimi sizungumzii msanii tu, sizungumzii msanii, mtu yoyote, msanii hata mtu kawaida. Unajua kuna wadada wa Nyamwezi, kuna wadada wa smart classic, yani wapendi mambo mengi, wapendi kuvaa nguo zile za wote, fashion zinazo trend zile wapendi.
Yeah.
Wapo, au mimi nawajua ofisini kwangu wapo.
Yeah.
Unaelewa? Kwa anapokuja pale naikisha ili siku nyingine aje tena.
Okay.
Kwa unatumia uwezo, nguvu, akili ili mradi yule mteja nimconvince aweze kurudi tena kazini kwangu.
Ukitazama miaka 5 ijayo, wewe kama stylist ambaye umeshafanya mambo mengi kwenye industry ya stylist, kwenye fashion na nini huko, unajiona wapi yani kwenye position hii ya fashion?
Yaani mi sisemi miaka 5, sijipi limit, mi kuanzia kesho, yani kuanzia muda huu kwenda mbele, siku yoyote kuanzia leo najiona mbali sana. Nikisema miaka 5 najiweka limit ya muda.
Okay.
Unaelewa? Kwa kuanzia leo hivi nikitoka hapa muda wowote, wakati wowote najiona mbali sana. Unaelewa? Najiona far, yani najiona mbali.
Amen. So swala la kumalizia kabisa, ukiachana na changamoto ya wasanii kuchukua muda wa kupoteza muda wa stylist, unahisi ni changamoto gani kubwa Mtanzania ambaye anataka kuwa stylist anatakiwa kuifahamu ukiachana na hiyo?
Changamoto. Kila kazi ina changamoto na kila kazi ina changamoto zake. Kwa hiyo ni vile stylish anapoingia kwenye hii tasnia ya stylish ajue kuna changamoto nyingi tu, sio moja.
Ni kama hizo nilizozitaja zingine mwanzo, kuwa kuna kupotezewa muda, kuna kupelekwa usilipwe kabisa. Hiyo ipo, kubali kuwa yani kuna muda mimi nimeacha hela kwa watu wengi sana, wasanii wengi. Ndio maana kuna muda watu wanasema nawachukia wasanii, siwachukii nini? Kwa sababu ni experience nao. Lakini pia sichukii, naongea kitu ambacho kuelimisha jamii na watu wengine wajifunze. Na pia stylish iwe ni sehemu ambayo iheshimike. Unajua mastylish wa Bongo, narudia tena, tuheshimiki sana. Tunachukuliwa poa, lakini wajue vazi ndo linampeleka msanii au mtu yoyote international. Hicho koo, naamini umenielewa.
Nimekuelewa. So kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe anakupata wapi? Anakuaccess vipi? Instagram, namba zako, anataka kupata maoni.
Okay. Mimi napatikana Goba, ofisi yangu nimehamishia Goba hapo, nilikuwa hapo Tabata, nimehamishia Goba hapo njia 4. Instagram naitwa Snyder Classic Wear. Namba zangu za simu WhatsApp ni 0654942299. Hizo ni namba zangu. Watanipata muda wote, niko 24 hours. Mimi nihitaji muda wote nakuja kufanya kazi, iwe location iwe wapi.
Yaani hata usiku unafanya kazi.
Yaani mimi muda wowote napiga kazi.
Okay.
Nipe kazi nipige kazi.
Basi tungependa kusema asante kwa sababu you took your time kuja hapa kutufundisha mambo mawili matatu kuhusiana na styling, kwa sababu I'm sure kuna vitu vingi watu wamejifunza hapo nyumbani wanaoangalia, lakini pia tungesema asante kwa watazamaji wetu kwa sababu wamekuwa na wewe, wamekuwa nasi. As we all know, tuna fashionista on site na tumeandaa jambo la muhimu sana, so I'm 100% sure hutajuta. Stay tuned kwa sababu.